Shukrani sana Charles Mebea kutoka Kagera. Sasa tunakwenda nje ya nchi, lakini kitaifa zaidi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema ujenzi wa viwanda vya dawa kutoka kwa wawekezaji wa Cuba utapunguza gharama za uagizaji wa bidhaa hizo toka nje ya nchi. Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo baada ya kufanya mazungumzo na balozi wa Cuba nchini Tanzania, Lucas Domingo Polledo, ambapo amesema serikali imedhamiria kuendeleza sekta ya viwanda nchini kama mkakati wa kukuza uchumi na kufikia uchumi wa kati.
Amehitaji sana wa Cuba kwa utaalamu wenu kwenye sekta ya afya na hasa kwenye tiba. Cuba ni nchi ambayo pia tunafaidika nayo kwenye sekta ya afya, tumesema na wao pia wamerudia. Mmeona madaktari wengi wako nchini Tanzania, wengine wako Zanzibar, wengine wako Tanzania bara, na mmesema kwamba mko tayari kutuletea madaktari zaidi. Sisi muhimu sasa pia ni lile ombi la Mheshimiwa Rais la ujenzi wa kiwanda cha kutengeneza madawa mengine ya afya ya binadamu kwenye eneo letu nchini. Tuna ardhi ya kutosha, nia ya kuwapokea kuwekeza ipo. Karibuni sana kwenye uwekezaji wa viwanda.
Waziri Mkuu amesema licha ya Tanzania kuwa ni nchi ya amani na yenye utulivu wa kisiasa, pia imeweka mazingira mazuri ya uwekezaji, jambo ambalo litawawezesha watakaokuja kuwekeza nchini kupata tija. Kwa upande wake, Balozi Polledo amesema serikali ya Cuba itahakikisha uhusiano wake na Tanzania unaendelea kuimarishwa, ikiwemo kuongeza idadi ya madaktari na maprofesa 11 wa nchi hiyo kuja Tanzania kuhudumia wananchi katika mikoa mbalimbali.